Naitwa Rashid Mzava, ni mwanachama wa Simba Sports Club namba 13668.
Tawi la
Tawi la New Mapambano Temeke Mwisho. Yes.
tuzungumzie sasa mkutano wa leo ambao umefanyika hapa, mkutano wa mwaka. Kwa upande wenu nyie kama mashabiki na wanachama, unauzungumziaje na ulikuwaje siku ya leo
Kiukweli imekuwa ni surprise kwa sababu mkutano ulikuwa ni mzuri kiukweli. Ya hoja ambazo zilikuwa zimekuja katika mkutano, agenda kwa kweli ni nzuri. Tumefanya mkutano wetu wa mwaka na nadhani mashabiki Tanzania nzima wanajua kabisa Simba sasa hivi inaendeshwa kisasa. Sababu hata mkutano kiukweli tumefanya vizuri, tumefanya marekebisho ya katiba, katiba ya uwekezaji ya mfumo mpya kwamba Simba ije kujiendesha yenyewe kwa misimu inayofuata.
katika misimu inayofuata?
Tukishakamilisha utaratibu wa katiba hii tumeshaipitisha. Ina maana Simba sasa hivi inaenda kwenda kisasa. Sasa
Kwa kukumbusha labda ajenda gani ambayo ilikugusa zaidi katika siku ya leo?
kiukweli agenda ilionigusa kwanza ni agenda ya mabadiliko, sababu tunahitaji furaha na furaha inakuja kutokana na timu itakavyoendeshwa kisasa. Yes. Kwa hiyo mabadiliko, mchakato unakwenda kubadilika na unakamilika. Kwa jinsi nilivyosikia hapo ndani ni umeshakamilika. Yaani bado kitu kidogo sana. Kiukweli viongozi wetu wanapambana na sisi tunawashukuru, na tunachotaka ni mchakato ubadilike, yani ufanyike haraka ili kusudi tuendelee kupata furaha na tuendelee kuwa klabu ya kuigwa Tanzania nzima, na kutokana na mambo ambayo tunafanya.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela ni mwaka mzima ujue. Usije ukaona kwamba juzi tumesluw na Coastal Union ndio ubaya ushaisha. Hapana, ubaya ni mwaka mzima, haijalishi. Haijalishi kwamba tunacheza na nani au vipi. Mwisho wa msimu ndio utajulikana ubaya ubwela.
Lakini wanasema kama ni kama zinaanza sasa zile sare sare zenu, baada ya hapo mnakutana na mtani.
Hapana, kimpira matokeo ni sehemu moja, kuna kuteleza na kuanguka. Wao nafikiri wao hawatapoteza au nafikiri wao hawatasuluhu. Tutawafanyia ubaya ubwela nao vile vile. Yes.
Unawaambiaje mashabiki ambao wako nyumbani sasa hivi?
Mashabiki waliokuwa nyumbani, kwanza tu support timu. Timu inapokuwa inacheza tufike viwanjani kwa wingi, tutoe ushirikiano kwa namna moja au nyingine kwa viongozi. Yes, yani nguvu moja ni kwamba yani iwe moja kwa moja, yani kwamba ile nguvu moja tuendane na slogan yetu kama Simba Sports.
Basi nikushukuru sana.
Ya, nashukuru sana.
Mimi kwa jina naitwa Hemedi Rashid Kupumunda kutoka kasi ya Simba, iko Temeke Mikoroshini.
Munda kutoka tawi gani? Kasi ya Simba. Temeke Mikoroshini.
Naam.
Labda nataka kujua kwanza kwenye mabox kuna nini, manake kila mwana Simba anapotoka kwenye mkutano ametoka na boksi.
Mimi sijaangalia, lakini kwa mujibu wa wenzangu walivyoangalia kuna jezi na kanga.
Jezi na kanga. Kwa hiyo jezi ya kwako lakini kanga utaenda kumpelekea mke wako.
Mke wangu, naam.
Labda sasa mwenendo wa timu yako ya Simba Sports Club kwa ujumla unazungumziaje?
Timu nzuri, namshukuru mwekezaji wetu Mo, kafanya mipango vizuri, kasajili vizuri. Mwaka huu tunashukuru, alhamdulillah, tutafurahi.
Bajeti ambayo imetano unalizishwa nayo kweli?
Nimeridhishwa nayo.
Au tumepigwa kwa sehemu fulani?
Mimi naridhishwa nayo.
Wachezaji ambao wapo,
Pia naridhika nao, wazuri.
kitu ambacho nataka kufahamu, nimeambiwa mkutano huu mmeita kwa sababu ya kuelekea dabi ya Kariakoo dhidi ya mtani wenu wa jadi Young African.
Huu mkutano umeitwa kwa sababu ni kwa niaba ya katiba.
Katiba. Lakini haupo kwa ajili ya mechi ya dabi. Haupo kwa ajili ya mechi ya dabi.
Huko katika mechi ya dabi na wala tukuzungumzia habari ya mechi ya dabi pale.
Nimezungumzia tu mwenendo wa timu yenu kwa ujumla.
Mujibu wa katiba wa Simba Sports Club.
Labda wewe kama mwanachama wa Simba unategemea nini kwenye michuano ya kimataifa kwa timu yako ya Simba Sports Club?
Mimi nategemea itafanya vizuri.
Fanya vizuri.
Naam.
Labda hatua gani ambayo ikifika timu yako utasema hapa sasa kwa wachezaji ambao upo nao finali.
Mimi nataka mpaka finali na tuchukue kombe kama ikiwezekana.
Jina unaitwa nani kwanza?
Mimi kwa majina naitwa Yasini, ni mwenyekiti wa tawi la kasi ya Simba Sandali, makamu mwenyekiti wa tawi kasi ya Simba Sandali Temeke.
Temeke. Okay. Labda sasa nyinyi kama wana Simba, mkutano wenu wa mwaka kila mwaka unafanyika, mnapokeaje kwanza mikutano hii kila mwaka?
Kusema kweli kwanza tunashukuru viongozi wetu wanafuata katiba ya klabu inavyotaka. Kipindi cha mikutano basi tunafanya mikutano kwa wakati, kunakuwa hakuna zile ubabaifu babaifu kwamba mkutano upitilize, hakuna, iko kwenye Simba iko hakuna. Kwa hiyo kwanza tunashukuru, tunawapongeza sana viongozi wetu, mikutano yetu inaenda kwa wakati. Muda ukifika wa mkutano basi mkutano unafanyika, na kama kutakuwa kunatokea jambo labda la kuzuia mkutano usifanyike, watatoa maelekezo kwa wanachama na sisi tunapokea. Kwa hiyo tunawapongeza sana viongozi wetu.
Lakini inaonekana timu yenu sajili zenu zinakuwa zina janja janja sana. Ile kweli gani?
Hilo wanaosema usajili wa Simba una ujanja ujanja janja sio kweli.
Klabu yetu haina usajili wa ujanja ujanja kwa sababu usajili umefanyika, tumeingiza wachezaji 14, kila mtu kaona wapya, wachezaji wa kigeni. Juzi kaja Mpanzu, mchezaji mkubwa kabisa kwenye Afrika hii, Afrika Mashariki na Kati hapa. Unaona bwana. Kwa hiyo sio usajili wa kijanja, sema tu maneno ya upinzani. Shida ni upinzani wa Simba na Yanga. Wakati mwingine lazima mpinzani wako atafute neno gumu la kukupa ili akukele. Lakini kusema usajili wa Simba kwa ujanja ujanja sio kweli. Usajili wetu unakuwa una mpangilio na una uhakika. Tunatoa watu, tumeingiza watu.
Kwa bajeti ya Simba unakubaliana nao kwa 100%?
Na tena hata spingi kwa sababu umeona kila kitu kimewekwa wazi pale. Kuna wachezaji wameingia wapya, mnajua wangapi wameingia, lakini hata wachezaji ambao waliovunjiwa mikataba wengi. Kwa hiyo bajeti ile ya Simba tena inaweza kusema ile hela iliyotangazwa pale kwa viongozi wetu ni hela ndogo. Bado ukiangalia kwa mpira sasa hivi, yani Simba bajeti yetu inaweza kaenda hadi bilioni 30 huko.
Bilioni 30.
Kwa sababu ukiangalia Mo kavunja mikataba na baadhi ya wachezaji, lakini kasajili wachezaji, na wale wachezaji aliowasajili asilimia kubwa sio wachezaji ambao walikuwa wamemaliza muda wao kwenye vilabu vyao, sema kawachukua tu. Yani kawanunua. Unajua mchezaji ukimvunjia mkataba kwenye timu yake unamlipa, unalipa klabu yake, unamlipa mchezaji. Kwa hiyo yani ni usajili uliofanyika ni sawa, hakuna tatizo wala sisi hatuna mashaka. Na ile bajeti tumeipokea na tunampongeza nani mfadhili wetu Mo, tunampongeza sana mwenyekiti wetu wa heshima. Wala hatuna shida naye kabisa.
Sijaona lakini wewe wameshika box kama wenzako ambavyo wameshika.
Umenishtukiza, box lipo da bwana Mo kafanya vitu vya ajabu sana leo. Ubaya ubwela umefanyika mwaka huu, uchaguzi huu ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Hivi angalia ukumbi chini ulijaa. Juu kule ulibaki kidogo tu tujaze. Ulibaki kidogo tu tujaze. Unaona bwana, lakini kila mwanachama wa Simba alioingia hapa akajisajili ameondoka na box, na box ile ndani kuna jezi, kuna doti ya kanga. Unaona, unajua jezi ya Simba bei yake
45,000.
45,000. Doti kanga ile bei yake unajua?
Kanga sijajua.
Ile haipungui 30,000 ile. Kanga ya maana kabisa, kanga ya kileo ile, kanga zile nzito anazovaa kina mama. Kila mwanachama wa Simba kaondoka nayo. Kaondoka na kanga, kaondoka na jezi. Angalia idadi ya wanachama waliokuja hapa. Kwa hiyo alichokifanya Mo ni kitu kikubwa sana. Hakuna klabu ambayo Tanzania inaweza kufanya vitu kama hivyo. Wanaongopea na wenzetu tunajua. Watasubiri msimu uishe, watagaiwa jezi za mwaka juzi. Sisi tumegaiwa jezi za mwaka huu ambazo ndio ziko kwenye zinahiti, jezi mpya kabisa. Ndio zimegaiwa jezi 45,000, lakini kila mwanachama kaondoka na jezi, hakuna manunguniko. Umeona hapa tumeondoka na jezi kanga, lakini tumekula biliani ngamia. Yaani haya ndio mambo ya Simba, ubaya ubwela.
Lakini za chini chini zinasemekana kwamba jezi zimegaiwa bure kutokana na neno lake hapa, neno la sanda.
Ubaya ubwela.
Watu wengi hawajanunua. Hata wewe mwenyewe nakuona hujavaa hilo neno la sanda. Ndio maana jezi zimegaiwa bure kutokana na maudhui au manunuzi yake akiwa machache labda.
Unajua kuna vitu vinashangaza sana. Kwani sana maana sanda nini?
Sanda ni nguo ambayo wanavalishwa marehemu.
Sanda nguo anavalishwa marehemu.
Tafsiri ya Kiswahili
Ina rangi gani?
nyeupe.
Hiyo ni shuka, si nyeupe. Hii jezi ya Simba ambayo kuna nyekundu, kuna nyeupe na kuna ya bluu. Lakini hilo sanda ni jina la mdhamini wetu wa jezi. Hilo ni jina lake yeye Sanda. Kwa hiyo ameamua, hata mimi hapa naitwa Yasini, ningekuwa mfadhili na hifadhi Simba kwa jezi yangu ninge kama Mo, unaona. Simba tuna jezi na Mo, yule Mohamed Dewji. Sasa kuna ubaya gani? Haya maneno ya kushindwa tu bwana. Haya maneno ya kushindwa. Wao mkataba wao wa jezi wa ujanja ujanja. Hajulikani mpaka leo, sijui ndio JSM, sijui nani ambaye alodhamini jezi. Ujanja ujanja, sisi inajulikana. Mwekezaji wetu Sunderland kaamua jezi hapa aweke neno Sanda. Kufupisha ile Sunderland, kaweka Sanda, kuna ubaya gani?
Lakini inasemekana ndio maana watu wengi hawajanunua kwa sababu ya neno sanda kutia utata katika jezi.
Yaani sisi tunapotuona watu wa Simba hakuna mtu ambaye hajanunua jezi ya Simba. Sisi wote jezi ya Simba tunazo. Mo alichokifanya leo kutupa zawadi kama wanachama kwa shukrani. Umenielewa vizuri? Lakini jezi ya Simba usiiona Simba Day.
Nimeona.
Kuna mtu alipelea jezi pale, uwanja mzima ulichafuka nyekundu na nyeupe. Uwanja mzima. Sisi jezi za Simba tunazo. Alafu sisi ndio watu wa Simba, ndio watu wenye kipato kuliko watu wenzetu, sisi tunajua. Na ndio maana hata kwenye kujaza watu uwanjani pale unakuta Simba tunajaza wengi kuliko wao. Mechi zao wenyewe sisi tunaenda wengi kuliko wao wanapokwenda. Kwa hiyo sisi hatuna shida na shilingi 45,000. Sisi tunanunua jezi. Sisi tunaona leo mkutano hapa kila mtu kaja. Hizi jezi tumepewa hapa tunaingia. Lakini 90% kila mtu kaingia. Unaona hii jezi ya mwaka jana? Mimi ninazo tatu hizi. Hizi za mwaka jana tunazo tatu, kila rangi nyekundu, nyeupe na rangi ya blue. Nazo. Kwa hiyo na mwaka huu ni hivyo hivyo. Kwa hiyo hapa nilopewa mke wangu mimi Yanga, lakini itabidi aivae tu.
Inabidi aivae tu.
Leo ataivaa. Hii inaenda nyumbani na ndio maana sijataka kuifungua. Ili nikifika nimwambie zawadi yako hii. Anaka atavaa kanga, atavaa na jezi.
Mohamed Said Ndungutu kutoka kasi ya Simba, tawi kasi ya Simba Temeke Sandali hiyo.
Kutoka tawi la Temeke Sandali.
Yes.
Labda wanachama ngapi kutoka tawi la Simba Temeke Sandali mmekuja kwenye mkutano huu mkuu?
Mkutano huu akili ambayo wanachama tulikuwa kwenye tawi letu kama watu 100 pale.
100.
Lakini kwa kutokana, unajua katika mikutano kama hii huwa mara nyingi kwa na emergency zao, wengine wana tatizo, wengine wana kidogo katika matembezi hapa na pale. Lakini tumekuja kama watu 20 hapa kwetu sisi kusema ukweli. Ule ndio unatakiwa mwenendo wa klabu, na klabu kama viongozi wanatakiwa walijue hilo, kwa sababu katiba ni msingi wa taasisi kama hii kubwa kama Simba Sports Club. Lazima kujua kwa mapato na matumizi. Najua kusema kwa wanachama hata tukiwa na hizi rejea hata na hizi kumbukumbu tulizonazo, tunakuwa na sisi na tunajisomea kujua kwamba katiba yetu ni nini, mwongozo wetu ni nini. Kama kiongozi hata kama anakosea, ina maana sisi katiba ndio itakumhukumu yeye, kwa sababu ile ni mwongozo wa klabu na yeye anataka ifuate ile katiba ili aongoze vizuri na watu wamuelewe kusema kwamba huyu ni kiongozi sahihi tulimchagua na anatakiwa kwamba Simba ifanyie nini.
Maneno ya chini chini kwamba maboksi ambayo mmepewa ni kwa ajili ya kujiriwaza kwa matokeo ambayo mmepata dhidi ya Coastal Union.
Hayo maneno tu, kwa sababu mpira, mtu ambaye anayezungumza na mayo hajui mpira. Kwa sababu mpira inavyokuwa duniani kote kuna matokeo haya matatu: kufungwa, kudraw na kushinda. Sasa unamwona nini Coast ni yuko ndani ya ligi kuu, ni timu kubwa, naona ni ndogo kwa sababu ni timu Coast, lakini ile ilishachukua ubingwa wa Tanzania bara wakati muungano upo la muungano. Sasa unasema kwamba Coast ina maana ni madharau kuifanya siku tu yani kuipa thamani ya ile Coast Union. Ni timu nzuri. Hata mwaka jana sisi tulikuwa na drone hapa kwenye uwanja wa Taifa, tulienda kumfunga kwake. Kwa nini? Kwa sababu anajua kusema kwamba yeye alijipanga, na sisi tukasema kwa nini ilikuwa hivi, sisi tunaenda kumwadhibu kwake, tukafanya hivyo. Sasa kama mtu anakuja kusema eti kwa sababu tuliwaza, huyu ni mfadhili, anajua kusema kwamba mimi na nimeingia kwa nguvu zote Simba na kuichukua kuaminisha wanachama. Ndio maana mwanzo tulikuwa makelele nyingi ulisikia. Timu inafanya vibaya, kiongozi wetu kama Mo hayupo, kinachofanyika haya akijui, kama anakijua ina maana kwamba hatoi maamuzi yote. Lakini mwisho wa siku akaliona lile na lawama naye amesikia, kwa sababu watu wanatwitter kwenye mitandao. Akaliona, akasema mimi sasa na ndio wakati wangu sasa nirudi, kwamba hii lawama na yote ni mimi nayabeba. Timu kufanya vibaya nini, ajabu ni matokeo ya mpira, lakini mimi nirudi niwe pamoja na wanachama. Karudi. Na kweli karudi, tulikuwa tukumuelewa vizuri alivyoanza kuja kwake. Kavunja baraza lake lile na nini, ile kamati yake ya nini ya wakurugenzi, akaliteua tena. Kwa baadhi ya watu hakumuelewa vizuri, lakini kumbe yule alikuwa na malengo mazuri tu. Alipokuja akasema mimi nimekuja sasa nataka kusajili. Na sajili wachezaji ni wale ambayo kutokana na quality na ubora wa Simba katika Afrika hii katuletea watu.
Kwa maneno ambayo wanazagaa kwamba maboksi haya mmepewa kwa ajili ya kujiriwaza si sahihi.
Si sahihi, ni sahihi maneno tu, hata kwenye kanga yapo, mtu anaweza kuongea lolote mradi kumuuzi mwenzake tu, lakini hatofanikiwa. Simba iko moja, hakuna tatizo. Katiba letu tulikuja katika urasimu wa katiba tuliopitia ni sahihi kabisa, tunatoka hapa na moja tu kupita kwenye nini. Tunahitaji kwamba wanavyosema kwamba viongozi watapanga namna uchaguzi kwenye matawi ifanyike, matawi tuwachague viongozi tunaowataka, biashara ishe, tutengeneze Simba yetu, na mwakao inshallah ubingwa tunachukua ligi kuu.
Ubingwa wa ligi kuu au wa ligi kuu Tanzania bara.
Hivi ligi kuu ya Tanzania bara hii.
Lakini mechi inayofuata ni dhidi ya mtani wako Young Africans.
Mimi nasema hivi, asifanye mazoea.
Asifanye, unaenda kumbamiza, unaenda kumkaanga.
Asifanye mazoea. Hatutokubali. Huyu akitaka kutufunga sisi, akituona sisi katika kwa sababu tulikuwa na sarakasi miaka mitatu hii. Hii ni sarakasi imetuponza sisi ile. Sasa mwisho wa siku tumeona la tunalima shamba mahindi, hata tunaenda kulala kwenye majumba, hata tunamwacha nguruwe ale, sisi tunavuna mabua. Sasa mwako sio.
Makao matatu.
Tunalima wote, tutapanda na tutavuna wote. Wakae na kujua hilo.